Unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya the United Opposition. Rais William Samoei Ruto ameamua kuwajibu hawa viongozi wa opposition ambao kila uchao wamekuwa wakimkosoa, wamekuwa wakimnenea vibaya, wamekuwa wakimtusi, ili hali yeye amekuwa akinyamaza. Na sasa William Samoei Ruto, mambo ambayo ameanza kuyazungumzia sasa hivi, ameanza kumexpose aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba Rigathi Gachagua aliiba mali ya ndugu zake. Anasema ya kwamba Rigathi Gachagua aliuaua wanawake ambao alikuwa anawatia mimba. Haya sio maneno yangu watazamaji wangu, lakini ni maneno kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Na akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba kiongozi kama Rigathi Gachagua anastahili kuwa jela sasa hivi kwa sababu ya yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya ya wizi, ya mauaji. Na kwa hivyo kama kuna mtu ambaye astahili kabisa kuzungumzia mambo ya mauaji na wizi hapa nchini Kenya ni Rigathi Gachagua. Kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua wakati anafanya ziara zake za kisiasa, akuwe ako kwenye hafla za mazishi kanisani, amekuwa akisema ya kwamba William Samoei Ruto ni mwizi, William Samoei Ruto ni muongo, ako na fake promises, William Samoei Ruto ni corrupt, William Samoei Ruto ni muuaji. Na sasa haya maneno yote ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyazungumza dhidi ya William Samoei Ruto, inaonekana sasa William Samoei Ruto amefika mwisho, liwalo na liwe, kama mbaya mbaya. Hivyo ndio William Samoei Ruto ameamua, kwa sababu sio rahisi watazamaji wangu kwa kiongozi kama William Samoei Ruto kutamka maneno ambayo ameyatamka siku ya leo kuhusiana na hawa viongozi wa the United Opposition. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akimkashifu aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akisema ya kwamba yeye ni muuaji, yeye ni mwizi mkubwa ambaye alinyakua mali za mandugu zake. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nyinyi, si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha. Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli?
Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii, na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula, ili tuanze sasa Kenya kusema ni nani amekula mashamba Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto, kwa kweli leo amezungumza na hasira sana kuhusiana na the United Opposition na mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa dhidi yake. Sasa wakati umefika, hakuna tena haja ya kuendelea kunyamaza. Sio naibu wa rais, sio aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua peke yake ambaye amezungumziwa pia leo na William Samoei Ruto. Kuna viongozi wengine ambao wamezungumziwa pia kama vile Kalonzo Musyoka. William Samoei Ruto anasema ya kwamba katika miaka yote ambayo Kalonzo Musyoka ameongoza hana track record, mpaka barabara ya kuelekea kwa Kalonzo Musyoka sasa hivi ni William Samoei Ruto anamwekea lami. Anasema ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliiba kiwanja cha NYS. So hawa viongozi wote, watazamaji wangu wa the United Opposition, hawamuwezi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Leo hakuna kiongozi wa the United Opposition, watazamaji wangu, ambaye hajazungumziwa na William Samoei Ruto, ambaye hajavuliwa nguo, hajakuwa exposed na Rais William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yameanza kugeuka, mambo yameanza kubadilika kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Ukiona imefikia mahali William Samoei Ruto mwenyewe anazungumza, kiongozi ambaye anastahili kuwa kimya kwa hizi critics, hizi mambo zote ambazo zimekuwa zikisemwa dhidi yake, sasa inamaanisha kwamba yeye amechoka na yuko tayari kudeal na hawa viongozi wa the United Opposition. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba Rigathi Gachagua should be rotting in jail kwa sababu ya vitendo ambavyo alifanya hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na haya matamshi na vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kufanya siasa zake, vile ambavyo ameanza kuzungumzia dhidi ya wale viongozi wa the United Opposition ambao wamekuwa wakimnenea, wakimzungumzia vibaya kwa kipindi kirefu. Unaona kweli ni sahihi kwa William Samoei Ruto kuwajibu hawa viongozi wa the United Opposition kwa hii mbinu ambayo ameanza kuitumia kwa kuwavua nguo mmoja baada ya mwingine? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.